Weke hii kwenye bodi. Mtawafahamu kwa nini? Kwa matunda. Mtawafahamu kwa matunda. Matunda, yani matunda. Matunda ni kitu ambacho mtu anakula, si ndio? Kwa hiyo ukilichukua tunda utaweza kuliangalia ukalitambua kwa macho, lakini pia kuna mwingine anaweza kulitambua kwa kuligusa tu hivi bila kuliona, kwa sababu labda ni kipofu haoni. Lakini mwingine anaweza kulitafuna kwa kulitambua kwa kufanya nini? Kwa kulila. Lakini at the end of the day ni kitu ambacho anafanya nini? Unakula. Sasa wewe kama mwana wa Mungu, kama kondoo, unakula kwa kutumia nini? Kwa sababu unapelekwa kwenye malisho. Na kule kwenye malisho unapopelekwa ndio kuna uwezekano huko ukararuliwa au ukarudi salama zizini. Umeshanielewa? Sasa utatambuaje? Utatambuaje kwamba haya matunda ni salama naweza kula, na utatambuaje haya matunda sio salama huwezi kula? Mara fulani Yesu akasema siombi kwamba uwaondoe. Si ndivyo alivyosema pastor? Anasema siombi kwamba uwaondoe. Yaani maana yake angeweza kusema Bwana, kwa sababu kuna matango humu mengi, matango mwitu ni mwengi. Tufanye tu mpango, tuwaondoe tu wana wa Mungu, au wenyewe wabaki wenyewe, si ndio? Lakini anasema sipendi, siombi kwamba uwaondoe, bali uwafanye nini? Uwalinde na yule mwovu. Sasa unalindwa na nini? Naam? Neno la Mungu. Thank you very much brother. Unalindwa na neno la Mungu. Naongea umuhimu wa kufahamu neno la Mungu. Sio kufahamu Bwana Yesu asifiwe. Sio kufahamu kwa jina la Yesu. Sio kufahamu, maana watu wanafahamu kwa jina la Yesu, watu wanafahamu Bwana Yesu asifiwe. Watu yani wanafikiri sasa hivyo ndio umemfahamu Mungu. Watu wanafahamu kwenda kanisani. Unakwenda kwenye, unaingia misa ya ngapi? Si ndio? Yaani watu wanafahamu misa ya ngapi? Issue sio misa ya ngapi. Issue je, unalifahamu neno la Mungu? Likija ukilisikia utaweza kulipambanua kusema ili neno ninapolisikia hili sio la mchungaji. Lakini anasema kwa jina la Yesu. Ili neno la mgeni. Na mimi kama kondoo siwezi kusikia sauti ya mgeni. Kuna neno hapo tumesoma, anasema hivi, katika siku za mawingu na giza watawafanya nini? Atawalinda. Si ndio? Katika siku za nini?
Za mawingu na giza.
Za mawingu. Sijui unaweza ukaona kama vile amesema tu, lakini hichi ni kitu mawingu na giza. Kwa sababu mnajua kabisa mawingu hata hapa sasa hivi, mfano likitokea tu wingu, kitakachotokea ni nini? Giza. Sasa anasema katika siku za giza na mawingu. Sasa ukiwa kama mtoto wa Mungu unatakiwa utambue kwamba hii giza, haya mawingu. Hakuna, yani anaposema bali uwalinde na yule mwovu, hana maana sasa Mungu ameleta. Nimefurahi brother alivyosema, ila nataka niilete vizuri kwa ajili tu ya hawa ndugu zangu ambao wako online. Najua wewe wenyewe mmeielewa vizuri. Haina maana kwamba sasa yeye ataleta sasa walinzi wamekaa na bunduki anakulinda na yule mwovu. No, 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 no. Anakupa tu neno lake ambalo neno lake limekaa ndani yako wakati wowote. Yani neno lolote likija, mchungaji yoyote au redio, kitu chochote unachokisikiliza ambacho kinataka kukulisha matunda, unang'amua kabisa haya ni matunda ya mchungaji au haya matunda ni ya mgeni, na hautakula na hautaangamia, hautaangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu unalo neno la Mungu. Anasema neno langu lijae kwa wingi ndani yenu. Hajasema muwe na maombi kwa wingi. Hajasema muwe na mfungo kwa wingi. Hajasema muwe mnaenda kanisani bila kukosa. Hajasema kuja kanisani kama hivi. In fact sisi tunaita darasani. Kwetu sisi tunasemaga kuja darasani. Kwa sababu at the end of the day wewe ndio kanisa. Umeelewa? Kuja darasani kama hivi kujifunza, unapata nafasi ya kujifunza neno la nani? La Mungu, ili linapokuja kutokea hiyo nani huyo mwovu anavyokuja, uweze kulindwa, uweze kungamua, uweze kungamua.
Labda mwalimu hapo uweke vizuri.
Naam.
Kule Mafinga siku ya mawingu.
Mafinga.
Mafinga. Kunakuwa na baridi kali na ule umande unadondoka.
Unaendesha gari uone.
Yeah. Mist inakuwa ukungu. Yes, siku ya mawingu na giza. Exactly. Thank you Simon. Siku ya mawingu na giza. Kwa sababu ni kweli, kwa sababu hata ukiwa tukiwa tunatokeaga nani, mara nyingi tukiwa tunatoka Arusha tunakatiza huku tunaenda kule kwetu kule nani Mugumu kule, tunakatiza kwenda Ukuriani, tukiwa tunapanda ile milima asubuhi asubuhi sana ile ya Ngorongoro, uoni hapo. Yaani uoni hapo, inabidi yani gari utembee pole pole. Siku ya mawingu na nani? Na giza. Sasa hizo siku za mawingu na giza ni zipi? Siku za mawingu na giza ni zipi ambazo watoto wa Mungu kila siku wanakutana nazo? Mawingu na giza. Alafu wanashindwa kung'amua, wanajikuta wanachinjwa tu. Wanajikuta wanachinjwa tu. Wanachinjwa na kina nani? Wachungaji. Wachungaji ambao wana roho ya nani? Wana roho ya wale waliotangulia. Umeelewa? Ni wale waliomtangulia nani? Yesu. Kwa sababu Yesu amekuja amesema wale wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi.
Na wanyang'anyi
Kazi yao ni kupora. Muda wote wanafikiria ni namna gani tunaweza tukampora huyu dada. Inawezekana huyu dada yuko ana amani. Hivi tunawezaje kupora hiyo amani yake? Umeshanielewa? Wanakuletea kitu ambacho kinakuchokonoa vya kutosha kabisa, kupora tu amani yako. Vipo vitu vingi unaporwa, vingi, viko vingi. Hapa tumeongea hicho cha dada, habari ya uzima kwa dada, lakini viko vitu vingi: amani, furaha, uzima.
kuona unarogwa.
Ukoro?
Na kuona unarogwa.
Ziko namna nyingi. Sasa tunawezaje kusimama imara? Tunawezaje kusimama imara? Tunawezaje kutambua kwamba hii ni sauti ya mgeni? Kwa sababu bahati mbaya sana vyote hivi nilivyovizungumza vinakuja katika namna ya kusikia. Wanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa sio imani tu ya neno la Kristo ndio chanzo chake ni kusikia. Hata imani nyingine yoyote ile chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Akaniuliza yule mwanafunzi leo asubuhi, akaniambia, lakini sasa mchungaji, inakuwaje mbona kuna watoto wadogo kabisa miaka 2, 3 wachawi kabisa? Yaani walipata wapi akili ya imani? Nikamwambia imani chanzo chake ni kusikia. Inawezekana huyo mtoto ni mdogo kabisa, lakini bibi yake amekuwa anamchukua tangu akiwa mdogo. Anamsemesha nini? Anamsemesha kitu, maneno ya kichawi. Anamsemesha vitu ambavyo baada ya kuvisema anavifanya. Alafu yule mtoto anavisikia, anaviamini na anaviona vinafanyika, naye anaanza kuvifanya. Wewe utamuona miaka 3, lakini imani iliyoisha kumuingia ni imani ambayo hata wewe ukiwa na miaka 100 huifikii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumbe hata imani zingine na zenyewe ni kufanya nini? Ni kusikia. Sasa tatizo liko hapo, unasikia nini? Ndio maana mfano Yesu anakuja anasema uwe makini sana jinsi usikiavyo. Unasikia nini? Maana hicho unachosikia kinaingia ndani yako, kwa sababu wewe ni chupa, wewe ni container. Umesikia? Wewe ni container. Container ya nini? Container la maneno. Umenielewa? Wewe ni container la maneno. Anasema kimjazacho mtu. Kuna mtu hapa alikuwa anazungumza habari ya maji. Simon, eh? Yes. Simon alizungumza habari ya maji. Akasema kama wewe Simon umezungumza ukimimina maji. Eh? Ilikuwa humu Kibaigwa ya, nimezungumza hicho. Wewe ni container. Wewe ni chombo. Umeelewa? Wanasema earthen vessel, yani chombo cha duniani hapa ambacho kazi yake ni kuweka maneno. Sasa yale maneno yanaingia kupitia kusikia. Issue ni maneno gani unayaingiza? Yale maneno utakavyoyaingiza, kadri unavyozidi kuyaingiza ndivyo yanavyojaa, ndivyo yanavyojaa, yanafika mahala lazima yatoke. Akiwezi kutoka kitu ambacho hujaingiza. Sio kama umenielewa? Akiwezi kutoka kitu ambacho hujaingiza, lazima kitoke kitu ambacho umefanya nini? Umeingiza. Sasa swali, umeingiza nini? That's the point.
Kuna mtu mmoja anasema huwezi kutoa kitu ambacho hauna.
Yes, huwezi kutoa kitu ambacho hauna. Lazima uwe nacho.
Ndio maana nasema uwe makini sana jinsi usikiavyo. Sasa utagunduaje hichi nikisikilize afu hichi nisikisikilize? Utagunduaje? Utagundua kwa neno la nani? La Mungu. Kulitambua kwamba neno la Mungu hichi naweza nikakisikiliza. Sema hichi siwezi kukisikiliza. Lazima ukiwa mwana mtoto wa Mungu lazima ujue hichi naweza kukisikiliza na hichi siwezi kukisikiliza. Na especially mtoto akiwa mchanga. Tuongee tu sasa maisha ya kawaida. Mama zetu wapo hapa. Tuna watoto wadogo. Tunakuwa nao makini sana, wanasikiliza nini, wanatazama nini. Lakini unamwona akishakuwa akishafika miaka 18, ameenda huko chuo amefanya sema, bwana atajua yeye mwenyewe bwana. Kwa nini? Kwa sababu ameshajaa akili ya kupambanua hichi ni hivi na hichi ni vile. Kadhalika na katika imani iko hivyo hivyo. Nini unasikia katika umri gani? Kwa mfano mtoto mchanga kabisa ndio leo ameamini katika Mungu, ameamini katika Kristo, afu ghafla anakutana na Musa. Unategemea nini?
Ataingia Musa, ataingia
Musa ataingia na atakaa humo na hawezi kumtoa,
na ataanza kutoka.
na atajaa, na Musa baadaye ataanza kutoka, ataanza kuhukumu watu. Lakini vipi akiwa mdogo alafu akaingia Kristo? Manake ni nini? Manake Kristo atafanya nini? Atajaa, afu Kristo atatoka. Kimjazacho mtu ndicho kifanya nini? Kimtokacho. Sasa utatambuaje kwamba hii haya ni maneno ya wanyang'anyi, ya wezi, ya tumewataja taja hapa eh? Wanyang'anyi, wezi, waporaji, magaidi, vibaka. Utajuaje haya maneno ni ya vibaka? Baada ya kujua neno la Mungu kwamba ili neno la Mungu. Wako watoto wengi wa Mungu hawawezi kutofautisha kati ya neno la Mungu na neno la Kristo. Labda niweke hapa. Wako watoto wengi wanashindwa kutofautisha. Labda niweke hapa kwenye bodi. Yanaweza ni Mungu nimweke hapa. Alafu kuna branch. Mungu nimemweka hapa, alafu kuna branch. Kuna neno la Musa. Sawa? Alafu kuna neno la nani? La Yesu. Yote ni maneno ya Mungu, lakini moja la Musa, moja la Yesu. Ili hapa ni sheria. Ili hapa ni nini? Ni neema. Watoto wengi wa Mungu hawawezi kutofautisha hivi vitu viwili. Kwa nini? Kwa sababu hakuna teaching ambao wanaipata kuhusu neno la Mungu ni kitu gani. Wao wanachukulia kwamba neno la Musa lililosemwa na neno la Yesu lililosema all together ni maneno ya Mungu na yote tunatakiwa tuishi nayo na yote tunatakiwa tuende nayo. Hapana. Lazima tujifunze kwamba kuna maneno ya Musa ambayo yalikuwa kwa nyakati. Yalikuwa kwa nini? Kwa nyakati, ambayo sasa hivi kuna maneno ya Yesu ambayo ni nini? Ni sasa. Sasa utatambuaje kwamba haya ni maneno ya Yesu na haya ni maneno ya Musa? Jinsi ya kutambua ni moja tu. Haya yatakuwa ni mauti, haya yatakuwa ni uzima. Sasa vile vile nayo ni hatua na yenyewe kutambua haya ni mauti na haya ni uzima. Utatambuaje kwamba haya maneno ninayosikia haya ni mauti? Kwa sababu unaweza kusikia neno linasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Ukisikiza lile neno kwa hali ya kawaida, ukilisikiliza unaliona limekaa kihekima, kwa sababu moja kwa moja umechukulia huyu mwanamke ni nani? Ni mchawi. Kwa hali ya kawaida utachukulia usimwache akafanya nini? Akaishi. Na usipolichungulia vizuri utaliona kama vile lina uzima ndani yake, kama linataka kutakasa kanisa, kama linataka ndani ya kanisa kusiwe na mwanamke mchawi. Kwa hiyo usimwache akafanya nini? Akaishi. Lakini ukiliangalia vizuri tayari imesema usimwache akaishi, kwa sababu neno la uzima linasema mimi nimekuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Waliotangulia wote ni wevi na wanyang'anyi, lakini mimi nimekuja wawe na uzima. Kwa hiyo sasa unatofautisha hapa, kwa hiyo ili lilikuwa la mauti na ili lilikuwa la uzima. Lakini ni vipi mtoto wa Mungu akiwa amesikia hicho kitu na hawezi kupambanua? Maana yake imekula kwake. Maana yake kitamjaa nini? Itamjaa nini? Mauti. Na kama ikimjaa mauti itamtoka nini?
Mauti. Na sio tu kwamba itamtoka mauti maneno atakayosema, no, hata chochote atakachogusa kitakuwa ni mauti. Chochote, yani maana yake ni kwamba hata biashara yako unayofanya itakuwa mauti. Hata watoto wako unawazaa watakuwa mauti. Hata mme wako ndani atakuwa mauti. Yaani kila kitu chako kitakuwa nini? Mauti. Kwa nini? Ndani yako imejaa mauti. Lakini vipi tukijifunza ndani yetu ijae uzima, itatokea nini?
Uzima.
Uzima. Kwenye biashara zetu kutatokea nini?
Uzima.
Uzima. Kwenye familia yetu itatokea nini?
Uzima.
Uzima. Kila kitu ni nini?
Uzima.
Uzima. Kwa nini? Kwa sababu umechagua uzima. Umeamua kuishi uzima. Sio kama naeleweka ninachosema. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua neno la Mungu kwa kulipambanua, kwa kujua kwamba ili ni neno la Mungu la uzima, ili ni neno la Mungu la mauti. Lakini vyote vinafanya kazi kwa wakati tofauti. Ila wakati wa mauti ulikwisha kupita. Halo? Wakati wa mauti ukisha nini?
Kupita.
Ulikwisha kupita. Lakini haina maana kwamba neno la mauti halikuwahi kuwako au haliko, liko. Lakini wakati wake ulikwisha kufanya nini? Kupita. Sisi wakati wetu ni wakati wa nini?
Wa uzima.
Wa uzima. Wa sasa. Nipenda ulivyosema. Wakati wetu ni wa sasa. Wa nini? Wa uzima, wa kuishi, ili mambo yetu yapate kuchukua nafasi kwenda. Kuna mahala fulani Yesu anasema nani, wanafunzi wake Yesu anamuuliza, Yesu anamwambia, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Anaposema tukaacha vyote tukakufuata wewe, maana yake tumekufuata uzima. Tutapata nini? Yesu alichojibu, aliwaambia duniani, wala kusema mambo ya mbinguni. Mbinguni alisema na mbinguni uzima wa milele. Umenielewa? Anasema duniani
Mtapata mara 100.
Mtapata mara 100. Lakini inakuwaje watu hawapati mara 100?
Kwa sababu wanachagua.
Kwa sababu wamejaa mauti. Unasema tu kwa jina la Yesu, ndio hicho ninasema. Mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Ukifika shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu, si ndio tunaposema? Lakini hatumfuati huyo Yesu. Hatumfuati huyo Yesu. Ila tunajitia kama tunamfuata Yesu, ila hatumfuati. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni uzima. Ndani ya Yesu hakuna mauti. Sasa uzima huo ukishajaa ndani yako, kila kitu ambacho utakigusa, kwa sababu mwisho wa siku uzima ukijaa, uzima utaanza kumiminika. Ndio litapokutimia lile neno mara 100 hapa duniani. Mara 100 hapa duniani hauwezi kupata kama uzima haujajaa ndani yako. Alikuwa ananiambia huyu, nimeongea sana na huyu mwanafunzi wangu leo huyu wa Kivukoni asubuhi na mapema. Akaniambia, yani pastor, yeye yani in fact ananiambia huu ni mwezi wake wa kwanza tangu ameanza kunisikia. Huu ni mwezi wake wa kwanza, yani amekuwa kama yani naongea na pastor wangu hapa anasema kindakindaki. Yani kindakindaki. Sasa yeye anasema yani siku hizi anasoma pale chuoni, anasema anaenda mara anaangalia huku na huku, huku na huku, asipoona mtu, yani sio chumbani kwake, nje pembeni kabisa huko. Afu anaanza kusema mimi ni uzima, uzima uko ndani yangu, sio nini, mimi ni Kristo, sio vitu gani. Yani anasema yani nilivyokuwa kila nikisema yani nasikia kama kuna vitu, kila nikiendelea kusema nasikia kuna vitu vinanijaa, kuna vitu vinanijaa. Afu yani nakuwa mtu tofauti, nikitembea siku hiyo nakuwa mtu tofauti. Kwa nini unafikiri anafikiri anawaza hivyo? Kwa sababu yale maneno alikuwa anasema yanamjaa. Umeelewa? Yale maneno alikuwa anasema yanamjaa. Ni vipi wewe leo, kwa mfano leo, toka tu leo, enda huko, hebu zungumza tu hayo maneno. Mimi ni uzima, mimi ndani yangu ni uzima, kila kitu changu ni uzima, nimeamua kuwa uzima, nimeamua mimi ni uzima. Au unasema mimi nimeamua kuwa amani, nimeamua kuwa amani, nimeamua hivi, afu amani kakujaa. Yule ndugu yetu yule wa Dodoma anasema mimi siku hizi nikiamka tu asubuhi nasemaga nimeamua mimi ni wa amani, nimeamua leo kutwa yote mimi ni mtu wa uzima, nimeamua kutwa nzima kuanzia leo mimi ni mtu wa amani, na nimeamua nitatembea leo kwenye amani tupu. Yaani anasema anakutana na vitu vya kumuudhi kabisa, lakini yale maneno ambayo ameyasema asubuhi yanakuwa juu zaidi ya vile vitu ambavyo vimemuudhi. Unakuta tu mtu anabadilika. Unaweza kukuta mzee ukirudi nyumbani mama anakasirikaga. Labda ukirudigi waga unakuwa unaona umenuna sana. Umeshanielewa? Kuna namna anakutazama kama hakusomi. Kwa hiyo na yeye anatengeneza mechanism kama ya ku Kama ya kujihami. Kwa hiyo na wewe unakuwa kama sasa kama mwelewani elewani hivi. Lakini ni vipi ukiamua mimi ni wa furaha, nimeamua kuwa ni furaha. Umeingia tu mama ndani anakukuta umecheka tu. Ah, mama vipi? Sasa nini kitatokea? Si uzima tu kwenye familia. Mama pale umeamua, mzee leo nimeamua mimi ni amani, mimi ni amani, mimi ni amani, mimi ni uzima, mimi ni hivi. Mzee anakuja anakuta ni amani, ni uzima. Ile namna ambayo alikuwa akija unakuwa ngunguli, haikuti. Nini unafikiri kinatokea? Yaani unajua hivi vitu sio uchawi. Tumeviweka hivi vitu kwenye, tumeviweka hivi vitu kama hivi mtu ukiwa na Yesu, kama vile ukiokoka au ukimpokea Yesu, ukiwa unamtegemea Yesu, kama kuna nguvu fulani ya Yesu inakuchukua kama inakueleesha hivi, alafu wewe unakuwa una namna, yani inakupeleka peleka hivi yenyewe kama kwenye namna fulani ya amani mpaka inatokea amani. Hamnaga kitu kama hicho. Amani ni choice. Uzima ni choice. Yaani unaamua kabisa, mimi nimeamua ni uzima. Na unajinenea kabisa, mimi nimeamua kuwa ni uzima. Nimeamua mimi ni kuwa mtu wa amani. Nimeamua mimi kuwa mtu wa juu. Matokeo yake hata vikija vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana vinatakiwa ufanye maombi, vinabau. Kwa sababu gani? Vinakutana na ile hali uliyokuwa umeshaizungumza. Kwa nini? Kwa sababu wewe umechagua uzima. Kuna story fulani nilisikia ya waganga. Hii nilisikia tu mwingine anaisimulia. Akaenda kwa mganga yule mtu kutafuta amani ambayo ilikuwa haipo kwenye familia yake. Na alipokwenda kule kwa mganga, yule mganga akaongea cha kuongea, lakini mwisho wa siku akamwambia kuna dawa nitakupa ambayo ukienda kule nyumbani, nafikiri wote mnaijua hiyo story, lakini mimi naileta tu ili uone ninaunganisha na hichi kitu ambacho ninakisema hapa. Anambia ukifika, akija mtu yule mtu ambaye waga mnagombana au kitu fulani, cha kufanya chukua hii dawa. Hii dawa iko katika kimiminika, si ndio? Ukimwona yule mtu amefika, chukua maji ufanye nini? Unywe, alafu usifanye nini? Usiameze. Halo? Usifanye nini? Usiameze. Na hii dawa itafanya kazi na kuhakikishia italeta amani kwenye nyumba yako. Na kweli aliporudi yule mume wake au mke wake alipokuja, sikumbuki kama alikuwa ni mume au ni mke, alipokuja yeye akachukua ile dawa akanywa. Alipokunywa ile dawa akaitia mdomoni. Kwa hiyo mwenzie alipokuja anajua ni wakati wa pwagu na pwaguzi, si ndio? Kimeanza. Sasa akilianzisha anakuta mwenzie afanye nini? Aongee kitu. Kila kitu, yani yule na yule mle ndani moyo wake unataka afanye nini? Aongee maneno, lakini kila akitaka kuongea maneno ile dawa iko wapi? Iko mdomoni. Afu inabidi afanye nini? Avumilie sasa. Kwa sababu ameambiwa, yani ukiitema hiyo tu basi ujue dawa haifanyi kazi. Alivumilia mpaka mwisho, yule jamaa akaamua kuondoka. Umeshanielewa? Afu baadaye akatema. Lakini akashangaa ile kwera kama haikuwepo. Yani huyu mtu ameongea kidogo afu akaondoka, haikuwepo tena. Alivyorudi tena akafanya vile vile. Alivyorudi tena, mwisho wa siku yule jamaa ikawa peace, naye akawa peace. Kwa yule jamaa akija tena ati ugomvi eti akaenda kumwambia mganga kwamba dawa yako imefanya nini? Hakuna dawa ya mganga iliyofanya kazi. Mganga alimwambia utie amani. Hata Yesu anapokuja kwetu, yeye anaitwa mfalme wa nani? Wa amani. Anachotaka kwetu sisi tuweze kujihold tu. Na kujihold ni kuamua. Kujihold ni kuamua. Unaamua tu kwamba mimi nimeamua, nimechagua hichi. Hakuna maana kuna maana kwamba tukija hapa tukijifunza kuhusu Yesu, Yesu akawa ndani yetu, atafanya muujiza kwenye maisha yetu. Kwamba pale ambapo nilikuwa nataka nizungumze sitaweza kuzungumza. Mpaka ukubali, kwa sababu kuna issue ya kukubali. Ninyi mlioamua kunifuata. Kumfuata Yesu sio mtu. Naomba niiweke hii. Tunajifunza habari ya neno la Mungu, tunajifunza habari ya Yesu. Yesu sio mtu. Yaani sio, niseme, nikisema sio mtu si unaweza usielewe. Niseme object au niseme nini? Yaani anaposema mlioamua kunifuata, mtu mwingine anaweza kufikiri labda Nimemfuata huyu hapo. Umeshanielewa? Anasema ninyi mlioamua kunifuata, yani kama kuna mtu yuko hapa amekaa anaitwa Yesu. Hapana. Yesu sio kitu ambacho unakifuata kwa namna hiyo. Yesu ambaye anasema ninyi mlioamua kunifuata, Yesu ni maneno. Yesu ni nani? Ni maneno. Maneno gani? Maneno ya amani. Na yanayofanana na hayo, upendo, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Huyu ni Yesu. Sasa ninyi mlioamua kunifuata, umeamua kufuata nini? Utu wema. Sio Yesu mtu. Huyu Yesu mtu anatupa shida. Yesu ni neno. Umeshanielewa? Unamfuata Yesu neno, Yesu upendo. Ninyi mlioamua kuufuata upendo mtapata mara mia. Wengi wanasema sasa mbona tunaombaga vitu havitokei? Haviwezi kutokea kwa sababu huyo ambaye mnamfuata mtu baadaye kumfuata neno. Jina lake anaitwa neno la nani? La Mungu. Pastor, sijui kama umenielewa ninachosema. Amen. Amen. Kwa hiyo wiki siku hizi mbili tatu, leo kesho, kesho kutwa, tutajifunza hichi kwa habari ya kutambua neno. Na tukishatambua hili neno la Mungu, tukae katika namna ya ulinzi hata itakapotokea wale ambao wanakuja kuangamiza, ambao wanasema watu wangu, watu hawa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, tuweze kungamua, tuweze kugundua sauti hii ni ya mwalimu, ni ya mchungaji, na sauti hii ni ya nani? Ya mgeni. Tuweze kuitambua. Unaitambua nini? Unaitambua kwa kujifunza maneno ya Mungu. Leo tumezungumza tu general, maisha tu kawaida na nini, lakini hebu kuanzia kesho, kesho kutwa tuingie detailed. Unaweza kutambuaje vitu? Unaweza kutambuaje huyu mtu? Huyu anaongea, huyu hii sauti ya mgeni, hii sauti ya mgeni siwezi kuisikiliza. Hata wakati mwingine hata redio unazima, hata station unahama. Kwa sababu gani? Unaweza inakucorrupt kabisa. Kwa nini? Imani chanzo chake ni kufanya nini? Ni kusikia. Amen. Nimefundisha kidogo na ningependa hapo hii foundation ambayo nimeiweka, ningependa nipate swali kama kuna mtu hajaelewa popote katika hapo. Mwenye swali?
Swali linaweza likatoka nje ya mada pia, kwa kutaka kuelewa labda
Ya.
nitakuwa na maswali kidogo kama mawili.
Nilichosema unajua ni kitu gani nani brother? Nimesema, yani nimeshakuelewa. Nataka tu niweke vizuri. Tumesema tunajifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ni yani hata hicho utakachokisema neno la Mungu. Umeelewa? Yaani utauliza hapa swali afu utakuta kwamba linajenga habari nzima ya nini? Ya neno la Mungu. No, yani nataka tupate sauti kwa sababu kuna watu wengine wako online huko. Wako kwenye TV.
Kwanza nipende kushukuru sana kwa ujio wako.
Yeah.
Mimi kwangu binafsi nimekuwa na shauku sana ya kukusikia, kukuona. Katika kipindi cha nyuma ndiyo tumepitia katika hayo mazingira ya kusema tumeokoka, lakini kumbe hatukujua.
Yeah.
Automatically ndani ya moyo wangu ilifikia hatua
Yeah.
sina hamu kabisa ya kwenda kanisani, yani sifikirii kabisa.
Okay.
Nikawa najiuliza kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vilianza kukataa vyenyewe tu ndani yangu.
Ndani yako. Okay.
Kwanza kufunga ilikataa, alafu kukesha ilikataa kabisa yani.
Kukesha. Wewe mwenyewe tu.
Siku moja nikakaa tu nikaanza kuwa najisemea, Mungu, nimepatwa na kitu gani? Nataka kujua ni kitu gani ambacho kimenipata, kwa sababu sisikii hamu kabisa. Hata yale maneno tu ya kanisani sitamani kabisa kwenda kuyasikiliza. Kuna nini? Yaani nilichokuwa nasema, usiniadhibu labda kwamba nimekosea sana.
Ila nifundishe.
Ila nataka kujua.
Okay.
Sasa nilikuwa napenda sana kusikiliza kwenye mitandao YouTube, nafuatilia makala mbalimbali, vitu kama hivyo. Ndio nikaja nikakutana na Saa ya Neema.
Okay.
Nilivyoanza kusikiliza ile, nikasema, yani nilisikia amani sana ndani ya moyo wangu.
Okay.
Nikasema sasa hiki ndo nilichokuwa nakitafuta.
Okay.
Unaona? Nilivyokuja kujua hivyo, lakini kipindi hicho cha katikati chote ambacho nilikuwa nimekaa, nilikuja nikapata maswali mengi sana. Japo unajua katika vitu vingi huwa kuna wakati mwingine unasikiliza maneno, ndo kama jinsi ambavyo tunajifunza hapa, tunasikiliza maneno ya wachungaji wengi na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna mtu mmoja alinipa mashaka sana ambayo mpaka leo nahitaji niulize hilo swali, labda naweza nikapata msaada.
Karibu.
Huyo mtu aliniambia kitu kimoja hivi. Ngoja niangalie hapa. Yesu alipofikisha umri wa miaka 12, kwa sababu tumepata habari za Yesu kuanzia tokea kuzaliwa kwake mpaka umri wa miaka 12. Baada ya miaka 12 hatukumsikia Yesu tena. Tumekuja kumsikia Yesu akiwa na miaka 30.
Miaka 30.
Hichi kipindi cha miaka 12 mpaka 30, Yesu alienda wapi na alikuwa akifanya nini hapo? Kwa nini Biblia haikuweka wazi kuhusiana na hicho kipindi chake cha miaka 12 mpaka 30? Na inasadikika ndio kipindi cha ujana wa mtu. Ni nini alichokifanya? Hapo hapo likazaa swali lingine. Nikampata dokta mmoja ambaye amesoma Urusi. Akaja akanambia habari za Yesu hamzijui. Unajua kwamba Yesu alizaa.
Na?
Yesu alizaa.
Yesu alizaa.
Alizaa. Yesu alikuwa na mwanamke ambaye ni Maria Magdalena. Na walizaa watoto wanne. Aliwahi kunipa website ambayo kwamba ukaifuatilia hiyo website utakuja kugundua kuna vitu kama hivyo viliandikwa. Japo nilikosea kidogo, sikumbuki kama niliipatia ile website, lakini aliniambia ni www.truejesus.com, kwamba kuna hizo habari za Yesu kuzaa na Maria Magdalena na alizaa watoto wanne. Sasa leo nafikiri ndo nategemea kupata majibu yangu.
Yesu kuzaa.
Amina.
Okay. Mawili hayo. Mimi nitasema kitu kimoja. Nitasema kitu kimoja. Nitazungumza swali la kwanza. Swali la pili sina taarifa nalo sana. Sina taarifa nalo sana, lakini sijawahi kuwaza kwamba labda nianze hilo la pili, narudi huko juu niliongelee kwa japo sitalijibu. Sijawahi japo niliwahi kusikia hiyo allegation wakati fulani. Kuna wakati fulani kama miaka miwili hii kitu iliongelewa sana kwenye mtandao kwamba Yesu alikuwa na Magdalena na nini alizaa na vitu kama hivyo, iliongelewa sana kwenye mtandao. Mimi nilivisikia tu hivyo, ila niseme tu jambo moja ni kwamba mimi binafsi kama Caesar haikunipa shida kwamba kama alizaa, yani haikunipa shida kabisa kama alizaa. Lakini kama pia kuzaa na yenyewe pia haikunipa shida, kwa sababu kitu kikubwa ambacho mimi ninakitazama kwenye hichi ambacho ninakisema ni ule ujumbe. Ni ule ujumbe ambao tumeubeba wa Injili ya Yesu Kristo. Na Injili yenyewe ambayo Yesu alikuja nayo ni ondoleo tu la dhambi. Yaani kwamba yeye alikuja ili aiondoe dhambi ulimwenguni. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakiangalia sana. Lakini kama alizaa au hakuzaa, hainisumbui sana, na kuzaa kwake au kutokuzaa kwake, majibu yake haiwezi kunipa mimi kutoka kwenye Bible. Kwa sababu mimi ninakichukulia Bible ni kitabu ambacho kina taarifa Chache sana, chache mno kuhusu Yesu. Yaani chache mno. Yaani kama Yesu labda anajaa chumba hichi chote, taarifa ya Yesu aliyo kwenye Biblia haifiki hata ukubwa wa hichi kiti. Labda kitone tu cha hichi kidole katika chumba hichi chote, taarifa za Yesu ndio imeandikwa kwenye Bible. Hii labda ni kwa sababu ninayo hapa niishike. Hii vitabu vilivyoko vimemzungumzia Yesu kidogo mno, kwa sababu unayo simu ya smart, sawa? Nataka uende kwenye mtandao. Nataka uende kwenye mtandao. Ngoja niandike kwenye bodi hapa kwa ajili ya kwenda kujifunza. Nataka ujifunze kuhusu Yesu. Umjue Yesu. Nenda download, nenda kwenye nani nini store nini? Kwenye Play Store. Nenda Play Store. Download app moja inaitwa Lost Books. Lost Books. Ngoja niandike vizuri. Lost Books. Ukisha download hii software utakutana na vitabu vingi ambavyo ni vitabu ambavyo vilipotea, ambavyo vilikuwa ni vitabu muhimu sana kwa ajili ya kutujulisha habari za uokovu na Yesu na kila kitu. Tafuta kitabu kimoja kinaitwa, ngoja nikifungue kabisa, nikutajie kabisa usije ukaenda ukakutana na kingine. Viko vitabu vingi, lakini utakutana na hichi ambacho kinaitwa The First Gospel. The First Gospel of Infancy, The First Gospel of Infancy Jesus Christ. Yani injili ya kwanza ya Yesu mtoto. Yani hiyo inaeleza, ukisoma hicho kitabu kinaeleza Yesu vitu amefanya. In fact Biblia hata inamuelezea hii Bible, kina Luka kina nani wanamueleza tu Yesu alivyozaliwa. Wale wakamletea zawadi. Alafu akaenda hekaluni. Baada ya kwenda hekaluni haiongei chochote. Inakuja kuongea Yesu ameenda nani hekaluni kakaa na madoctors, si ndio? Wakamwacha huko wakaenda, alafu baadaye wakarudi wakamwambia. Umeona eh? Alafu baada ya hapo haisemi chochote tena. Inanyamaza kimya mpaka inatokea hapo. Ila hii The Lost Books kwenye hiyo gospel hiyo ni
Kwenye App Store ipo, kwenye iPhone.
iPhone haipo. Ipo kwenye, nenda kwenye, tafuta sasa simu ya nani? Ya nani? Ya Android. Iko kwenye Android. Hiyo kwenye nani iOS haipo. Kwenye Android ndio ipo hiyo Lost Books. Sasa utakuta story. In fact Bible hii inapomuelezea Yesu, kwanza imeminya Yesu. Yaani haimuelezi Yesu alivyo. Yaani haimfunui Yesu. Yaani alivyo tangu anazaliwa. Yesu tangu anazaliwa ni shida. Sio shida kwamba ana matatizo, ni nguvu za ajabu. Ukisoma hicho kitabu utakuja ukuta Yesu wakati amezaliwa, si unajua alipozaliwa tu wakakimbilia Misri. Walipofika kule Misri, Yesu alikuwa ni deal kubwa ya ajabu. Yaani maji ambayo alikuwa Yesu anaogeshwa yalikuwa ni maji ambayo hayamwagwi hata siku hii, hata siku moja. Ni maji ambayo yalikuwa yanaponya watu, yanafungua uchumi wa watu, yani yanafanya maajabu. Yani mtu yoyote akiwa na mkosi, akiwa na ugonjwa, akiwa na nini, alikuwa akikutana na yale maji ambayo ameogeshewa mtoto Yesu, unapotea ugonjwa, unaisha. Amefanya mambo mengi. Kwenye hicho kitabu kinaeleza hata jinsi alivyokuwa anafanya kazi na babake, babake akiwa kama fundi seremala. Kuna sehemu moja nimesoma inasema kwamba eti Yosef kuna wakati alipata kazi kutengeneza furniture za mfalme ambayo alipewa contract ya miaka miwili.
Akaifanya ile kazi akaimaliza baada ya miaka miwili. Alipoipeleka kwa mfalme, mfalme akaiona kwamba imepungua. Yaani kuna vipimo fulani ambavyo waliviweka vikawa vimepungua vile vipimo. Umeona? Sasa mfalme akasema sikulipi, sikufanya nini na kitu kama hicho. Kwa hiyo babake yule Joseph akarudi nyumbani akawa amesikitika sana. Alafu Yesu akamfuata akamuuliza, kwa nini umesikitika sana? Akasema kazi yangu niliyoifanya miaka miwili nimepoteza yote, hamna kitu nimefanya. Kwa nini? Akasema imepungua. Sasa kuifanya tena upya itanichukua tena miaka mingine miwili. Akamwambia usisikitike, twende. Wakaenda. Yaani unaambiwa waliishika tu ile sijui furniture ile, walifanya tu chui chui, basi ikawa sawa. Sasa amefanya vitu hivyo vingi vya ajabu. In fact hadi huyu Yuda huyu Iskarioti ni mtu ambaye walikuwa pamoja na Yesu wakiwa wadogo.
Ndio maana alikuita mjanja.
Yani walikuwa wanajuana tangu wakiwa wadogo. Walikuwa wanafahamiana tangu wakiwa wadogo. Na Yuda alikuwa anaumwa, alikuwa na wakati aliumwa ugonjwa fulani kama wa nani? Unajua ule ugonjwa wa mbwa ule wa kubwaka, una rabies, wa kichacha mbwa. Yuda alishauguaga ule ugonjwa. Alafu sasa ulikuwa wenyewe ameugua katika namna ya mapepo. Pepo la mbwa lilikuwa limemuingia Yuda akiwa mdogo. Sasa yule Yuda alikuwa tangu amezaliwa yuko na huo ugonjwa. Mpaka wanafika miaka wanacheza. Unajua watoto wanapocheza ni miaka 10, miaka 8, 7 wanacheza 8, 10. Unaelewa? Wanacheza pamoja. Sasa siku moja walikuwa wanacheza kwenye grupu, anasema Yesu alikuwepo pale, wanacheza pamoja na Yuda. Sasa ile pepo lilikuwa linamvagaa mara kadhaa kadhaa. Sasa ghafla likamvagaa lile pepo. Kwanza akaanza anataka sasa anatafutaga mtu amshike amng'ate. Sasa hicho kitabu kinasema mtu aliyokutana naye kumshika alikuwa ni Yesu. Anasema ile alipomshika anataka kumng'ata, yani anasema ulitoka kama umeme kutoka kwa yule mtoto ukampiga yule pepo. Yule pepo akamtoka Yuda kwa macho, yani vividly. Akawa anakimbia na ni mbwa alitoka ndani ya Yuda. Na wapo wengi ambao unaona ni wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wengi aliwaponya wakiwa wadogo. Ni washikaji, yani wanafahamiana. Sasa hicho kitabu kinaeleza hadi Yesu anapelekwa shuleni kwa mara ya kwanza. Yesu alikuwa anajua physics yote. Yesu alikuwa anajua biolojia yote. Yesu alikuwa anajua, yani walimpeleka eti wakampeleka darasani eti aanze kusoma ile alef b c sijui nini, si unajua zile. Yani sasa mwalimu akamwambia sema alif, akamwambia mwalimu akasema alif. Yeye akamwambia Yesu useme b sijui nini. Mwalimu yeye ikabidi Yesu amuulize akamwambia sasa wewe unataka uniambie kwanza maana ya alif na b afu ndio tutasoma. Sasa yule mwalimu akakasirika. Akafanya nini? Akakasirika, akamchapa Yesu. Alipomchapa Yesu akafa. Hivi sijui mnaelewa ninachosema. Huku kwenye Bible hii haijamueleza Yesu. Inamueleza Yesu yani kwa juu mno.
Yaani ni kama kakipande cha ukuta.
Yani kama hivi Yesu ni shida. Hizi vitu unavyoona vyote leo vinatokea, sijui vitu vya sayari huko, sijui watu wanaenda mwezini. Yesu alikuwa anavijua akiwa mdogo na alivieleza vyote akiwa mdogo. Anajua mwili wa binadamu kila kitu, veins zote za kwenye mwili. Amekaa na maprofesa anawaeleza. Wote wanasema hii kitu ya ajabu. Wanasema hatuwezi hata kumweka shule. Walikataa, hamna shule ilimpokea. Hamna shule ilimpokea. Haijaelezwa kwenye Biblia, lakini the first gospel of the infant Jesus Christ imemweleza. Mimi mwenyewe bado nakisoma hicho kitabu, sijakimaliza.
Mfalme, kuna habari ambayo niliwahi kukaa na ustazi mmoja akaniambia kwamba kwenye vitabu vyao kuna hiyo story
Yeah. Ya kumtengeneza ndege wa udongo.
ndege ondoe.
Kwenye hicho kitabu yupo. Yaani wao walikuwa wanashindana tena, sio tu ndege. Kwenye hicho kitabu walikuwa wanatengeneza ng'ombe. Wanatengeneza zile ndama. Wapo watoto wengi wanatengeneza, afu wanaambia mwache. Afu yeye anazungumza tu kwamba mwe ng'ombe, wanakuwa ng'ombe wote. Oh. Afu rudi mwe nani matoi, wanarudi matoi. Yesu sehemu fulani walikuwa wanacheza juu ya dari kama hapa, watoto wanacheza, mtoto mmoja akaanguka akafa. Alipokufa Watoto wote wakakimbia, lakini Yesu yeye hakukimbia, akabaki pale. Kwa hiyo akaja, nani amemwangusha huyu? Watoto wote wakamgeukia, wakamwambia, huyu hapo ndio kamwangusha. Nani? Yesu. Yesu akamwambia, mimi sijamwangusha. Watoto wote wakasema, no, huyo ndio amemwangusha, ndio kamuua huyo mtoto. Akamwambia, jamani, mimi msinishtaki kwa hilo. Ngoja tuende tumuulize mwenyewe nani amemwangusha. Amekwisha kufa. Akaenda akamuita, alikuwa Zaus, Zaus, nani aliyokuangusha? Zausi akanyanyuka. Akasema, sio wewe ulioniangusha, bali ni yule pale ndio alioniangusha. Yaani unajua Yesu aliyoongelewa kwenye Biblia sio Yesu wa wapi. Yesu ni kitu kingine.
Sasa sasa kumbe vitabu vya wafalme bana.
Na? Yeah. Yaani ni shida. Yesu ni shida. Sio hivyo vitu vidogo vidogo. Na ujue kitu kimoja niwaambie ndugu zangu wapendwa. Nilikuwa naongea na mtu leo, kama sio Mwita ni nani, nilikuwa namwambia unajua hivi vitabu kama nafikiri yule yule bwana nilikuwa naongea naye asubuhi. Hivi vitabu hivi ambavyo vimewekwa kwenye Biblia vimekusanywa na wanasiasa. Wanasiasa ndio wamevikusanya hivyo vitabu wakaviweka, kwa sababu ni mfalme ndio alikuwa anasimamia hiyo show. Na aliviweka kwa sababu zake yeye mwenyewe. Mfalme wa Kirumi, Mrumi alikuwa na ndoto za kutawala dunia yote. Alikuwa anatafuta tool ambayo itatumika kutawala dunia. Akaamua kutengeneza Biblia kwa kukusanya vitabu vyote, aviangalie vilivyo, afu atafute vile ambavyo vinaweza vikamsaidia kutawala. Ndio akafanya Bible. Lakini vile vyote ambavyo vilikuwa vinaweza kutupa sisi uhuru tusitawalike, vyote alivitoa. Kwa mfano hivyo, the first gospel of infant Jesus Christ, the gospel nini, Nicodemus, Injili ya the gospel of Nicodemus, the first and second Adam and Eve, sijui nini, viko vitabu hivi ambavyo vinaongea uhuru wa ajabu ambao ukivisoma vile hamna mtu anaweza kukutawala. Kwa hiyo swali lako la kwanza la pili kwamba Yesu alizaa au hakuzaa, mimi hainisumbuagi sana kwa sababu mimi bwana naamini kama kuna vitu vingi sana sivijui kuhusu Yesu. Yaani vingi mno. Afu wakati mwingine mimi naona kama vile yani sisemi kwamba alizaa, ila naiweka hivi. Wakati mwingine naona kama vile kama tukishikilia tu kwamba akuzaa, yani kama vile kuna kitu tunamnyang'anya. Yaani kama vile kuna kitu tunamnyang'anya kwa sababu Bible inasema alikuwa katika wanadamu wote 100%. Alijaribiwa katika kila jambo. Kama kuzaa kuwa na mke, hakujaribiwa na mke bana.
Alikamilika
Jamani, mimi nimeoa, we mzee umeoa, wewe umeoa, Freedom ndo hajaoa humu, na wewe hujaoa, na wewe umeoa, na yule ameoa. Hapo wale ambaye hajaoa Freedom tu ndio hawezi kutuambia hizi habari. Wengine wote tukikaa pembeni tukaongea habari za wake ni habari nyingine.
lakini anajua. Freedom anajua.
Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea sana, ila naona kama hapo aliikwepa hiyo. Mimi naongea na kwenye TV mnanitazama. Naona hii kama vile aliikwepa kama kweli ya kuoa. Lakini pia kama alioa kuoa, mimi I don't care. Ninachojali ni kitu kimoja. Kuna ujumbe wa ni mimi kuletewa kwamba nimeokolewa kwa kupitia yeye. Amen. Kwa vitu vingine visitusumbue sana, visitusumbue sana. Ili
Inasema alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa.
yes. Alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa. Ila mimi nasema sawa, ulijaribiwa Yesu kama sisi tunavyojaribiwa. Ila kwa mke bwana hukujaribiwa. Mke kitu ingine. Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Wife? Kuna jamaa mmoja akasema hivi leo ikitokea tangazo kwamba ndoa zote zimefutwa. Ikitokea kwamba ndoa zote zimefanya nini? Zimefutwa. Alafu waseme sasa haya sasa zinafutwa afu zinaanza upya. Vipi utamfuata yule yule? Wewe fikirie tu hiyo. Wewe fikirie tu hiyo.
Utamfuata yule yule. Wapi? Wewe watu watatoka nduki hujai kuona. Sema afadhali bwana. Kwa hiyo guys, ni vizuri. Tuwe nikwambie kitu kimoja brother. Ukiwa mwanafunzi wa Kristo, usiogope kujifunza chochote. Rafiki yangu pale ananiambia hata uchawi wewe jifunze. Yule pale Simon anasema mimi hata uchawi mimi naweza nikajifunza. Kwa sababu najua hauwezi kunizuru, ila nitaujua, nitajua wanafanyaje. Waga wanafanyaje? Wanasema kwa mfano mimi waga naumiza sana, kwani anapaaje? Yani kwanza ile kwani hatuwezi kuifanya iwe biashara kabisa. Yani anapitaje kwa mfano, yani amepita ametokea, yani anapitaje? Kwa hiyo anasema ukiwa Kristo, ukiwa mwanafunzi wa Kristo, usiogope kujifunza chochote. Unajifunza chochote kwa sababu gani? Ndani yako liko neno la Mungu ambalo linachambua kila kitu. Usiogope kujifunza chochote. Umenielewa eh? Kwa hiyo nafikiri na la kwanza nalo nimeshalijibu. Unaenda ukasome hicho kitabu The First Gospel of Infancy Jesus Christ. Itakufunua vitu vya ajabu sana. Karibu. Naomba mic pale. Hilo unaweza tukachukua kwa ajili ya
Na mfalme.
Ndio.
Kwenye hii scripture ambayo tumesoma ya Yohana 10. Nadhani kuna vitu vingi ambavyo inabidi tuvichambue angalau. Na kuna vitu vingi ambavyo mimi binafsi nahitaji kuviona sawa sawa kwa jicho ambalo wewe binafsi umeona. Hii 4 inasema hivi, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia.
Yeah.
Huwatangulia.
Huwatangulia.
Huyo mchungaji mwema.
Huyo mchungaji mwema.
Huyo mchungaji wa zamani alikuwa anafanyeje? Huyu mchungaji mwema yeye anatoka, kondoo anafuata nyuma.
Anafuata nyuma.
Huyu mchungaji wa kwanza alikuwa anafanyeje? Lakini kitu kingine hapa kwamba kwa maana waijua sauti yake. Yule wa zamani walipokuwa waijui, wale kondoo walipokuwa waijui, walikuwa wanafanyeje?
Yeah. Nafikiri hicho tunaweza tukatembea nacho kesho vizuri.
Na 8 inasema hivi, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia.
Yeah.
Kama hao waliotangulia walikuwa hawasikiwi. Walikuwa wale walikuwa hawasikii. Labda tunaweza tukapiga sura ya ile ya kwamba ya Daudi anafika mahali ameambiwa kula hii mikate ni dhambi kwa mtu wa kawaida, anakula tu.
Hebu rudi hapo.
Wanasema hivi, hii scripture inasema lakini kondoo hawakuwasikia wale waliotangulia, wakina Musa, wakina nani.
Wale walio
Tunaweza tukafananisha na ile story ya kwamba Daudi alipokwenda kwenye chumba cha makuhani akiwa na njaa kaila ile mikate, wakati ni kosa kwake kula.
Ile mikate ya uonyesho.
Yaani ni kana kwamba hakusikia. Au?
Hapana. Daudi unajua, Daudi bwana unajua alikuwa yupo katika zamani. Sawa? Lakini alikuwa anaishi leo. Yaani ukisikiliza Daudi kwenye 23 Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Unamsikia? Yaani yeye alikuwa asikilizi wale. Alikuwa anaishi zamani lakini alikuwa anamsikiliza Bwana. Na ndio maana alipoingia mle akakuta ile mikate ya kala. Wale wanasema usile, ila yeye anamsikiliza Bwana. Bwana amemwambia kula. Umeshanielewa? Hivyo vitu katika hizi siku 3 4 tunazoenda utakuja kuzisikia. Wanasema utakula vitu vya kufisha nazo havitakufanya nini? Havitakuzuru. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu. Amen. Kwa hiyo nafikiri kesho muda umeenda sana. Mwanza inachelewa kuna nini? Muda umeenda sana na najua tuna majukumu mengine mengi nyumbani. Kesho tukutane, tuendelee, tujifunze. Tunajifunza tu hivi. Yaani haya maneno utayasikia kama vile hayana mashamshamu, hayana pokea pokea pokea, hayana, ila ndio nguvu ya Mungu.